Kutoka mbinguni kama moshi na sauti kuu ikatamka maneno haya, ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Amina.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hata kama watu watamkataa Yesu, lakini Mungu alimthibitisha Yesu kuwa huyo ndiye mwanaye mpendwa, na si mpendwa tu, ndiye anayependezwa naye.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Hata kama ninyi mtampenda, ila yeye anapendezwa naye.
Amen.
Hata kama ninyi mtamuona mubaya, ila yeye anapendezwa naye.
Amen.
Hata kama mtamuona hana thamani, ila Mungu anapendezwa naye.
Yes.
Ndivyo itakavyokuwa na kwako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wanakuona huna thamani, Mungu anapendezwa na wewe. Hata kama wanakuona si lolote, Mungu anapendezwa na wewe. Hata kama wanakuona huna kitu, Mungu anapendezwa na wewe. Sema ya.
Yeah. Amen.
Mungu anapendezwa na wewe.
Yes.
Wacha waseme wanavyotaka kusema.
Amen.
Wacha wakuwazie vibaya wanavyojua kukuwazia.
Amen.
Wacha wakunenee mabaya vile wanatamani kukunenea. Lakini sauti ya Mungu kwenye madhabahu ikakuthibitishe kuwa wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anapendezwa na wewe.
Yes. Yes.
Mungu haangalii jina, haangalii kabila, haangalii rangi, haangalii ukoo uliotoka.
Amen. Yes.
Anachojua wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake walioko mahali hapa, hao ndio wanapendezwa nao. Mahali pengine Biblia inasema inapendezwa na watakatifu walioko duniani. Mungu akutambulishe mbele ya wabaya wako katika jina la Yesu.
Yeah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kama ulidharaulika sana, ulionekana si kitu sana, ulionekana ufai sana, ulionekana una thamani sana, ulionekana una heshima sana, nataka Mungu akuthibitishe.
Yes. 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 Yes.
Mungu akuthibitishe.
Yeah.
Akuthibitishe.
Yes.
Mwanangu, Mungu akuthibitishe.
Yes.
Mtoto wangu, Mungu akuthibitishe.
Yes.
Maisha yako Mungu ayathibitishe. Ile baraka azithibitishe. Ile ahadi aliyokuahidi ikathibitike. Aliposema atakuahidi, baraka zikathibitike. Mungu ameahidi kukuponya, uponyaji wako ukathibitike.
Amen. Yes.
Mungu ameahidi kukuinua, kule kuinuka kwako kukathibitike.
Yes. Yes.
Mungu amekuahidi kukutendea mambo makubwa, mambo makubwa yakathibitike.
Yes. Yes.
Mungu ameahidi kukupa heshima, ile heshima ikathibitike mbele ya watesi wako.
Yes. Yes.
Wasimame wakiona unaheshimika, wasimame wakiona unabarikiwa, wasimame wakiona unapata wasimame wakiona ukiheshimika.
Yes. Yes. Yeah.
Maombi yangu ya leo, uende uthibitike.
Yes. Yes.
Mungu akakuthibitisha.
Yes.
Mungu akakuthibitisha.
Yes.
Kudharaulika imetosha.
Yes.
Kuonewa imetosha.
Yes.
Kulia imetosha.
Yes.
Kukaa kwenye madeni imetosha.
Yes.
Kusemwa vibaya kila siku wewe imetosha.
Yes.
Nataka Mungu wako athibitike ndani ya moyo wako. Mungu wako athibitike mbele za watu. Mungu wako athibitike kwenye jamii yako. Mungu wako athibitike tena. Sema ay, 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 ay. Mambo mabaya yote yalikuwa yanakuandama wewe.
Yes.
Kila kitu kibaya kinakuandama wewe.
Yes.
Vitu visivyofaa vinaonekana ni saizi yako.
Yes.
Vile visivyo na heshima vinaonekana ni saizi yako.
Yes.
Haujawahi kuwa na mavazi ya kununua mwenyewe.
Yes.
Kila unachoweka mwilini ni kitu cha kupewa.
Yes.
Na ndio maana wamedharau maisha yako.
Yes.
Na ndio maana wanakuona si kitu. Hata vyombo vya ndani tu ni vya kupewa.
Yes.
Wala si Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Watu wanakuchukuliaje?
Yes.
Watu wanakuonaje?
Yes.
Umekuwa ni mwanamke wa kuwa na waume za watu tu, umekuwa ni mwanaume wa kuwa na wake za watu tu.
Yes. Yes.
Nataka Mungu athibitike kwenye nini?
Yes.
Na kuonewa.
Nakuonea.
Jambo la kwanza, utathibitika katika haki.
Yes.
Kuna watu walikuthibitisha katika mateso kwa sababu walikuona wakati unateseka, na hata leo bado wanaona bado unateseka.
Amen. Yes. Yes.
Wakisema masikini inaingia kuwa masikini kwa sababu wanakuona u masikini.
Amen.
Wakisema ni mgonjwa inaingia kwenye ugonjwa kwa sababu wanakuona ugonjwa.
Amen. Yes.
Wakisema huna kitu inaingia kwenye watu wasio na kitu, maana ni kweli hauna kitu.
Yes.
Rudia pale mtoto wangu.
Utathibitika katika haki,
Utathibitika katika haki,
utakuwa mbali na kuonewa.
lakini utakuwa mbali na kuonewa. Kila mwanadamu anayepita kwenye shida hapa duniani, si Mungu alimpangia kupita hapo. Mungu hajawahi kumpangia mwanadamu apate shida.
Yes.
Alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akamiliki na kutawala.
Yes.
Hakusema ninamfanya akapate shida, hakusema ninamfanya akapate tabu, hakusema ninamfanya ajiakalie, akasema akamiliki na kutawala.
Yes. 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 Amen. Amen.
Ukiona unapata shida, elewa kuna watu wamesababisha shida kwenye maisha.
Yes.
Ukiona unapata tabu, elewa kuna watu wamesababisha tabu kwenye maisha.
Amen.
Ukiona unalia, kilio hakiji hivi hivi, ila kuna jambo limesababisha kilio.
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Hakuna mtu anaamka tu ana chochote akaanza huyo ni taira. Halo?
Amen.
Amina.
Yaani umeamka tu asubuhi, umeamka hujakwazwa, hujalala njaa jana, wala hujaliwa hata na mbu mmoja. Alafu umeamka umekaa kwenye kizingiti. Umefiwa. Wewe utakuwa ni taira. Sema amen.
Amen.
Na ukiwa unalia, watu wanaanza kujiuliza, je, amefiwa au ni kitu gani kimemkuta?
Yes.
Ni anaumwa ugonjwa umezidi au ni kitu gani kimetokea?
Amen. Yes. Amen.
Hawezi kuwaza ile amebarikiwa ndio maana analia.
Amen.
Hawezi kuwaza amepata pesa ile ndio maana analia.
Amen.
Aliyepata pesa anafurahi, aliyebarikiwa anafurahi, mwenye amani anafurahi.
Yes. Yes. Yes.
Ukiona mtu analia ujue ana matatizo, na hayo matatizo hayakuja, kuna aliyesababisha.
Amen. Amen.
Yes.
Rudia pale.
Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki. Watu wamekuthibitisha kwenye mabaya, mimi nataka Mungu akuthibitishe katika haki ile ambayo Mungu alikupangia wakati unazaliwa,
Amen.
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 ile ambayo Mungu alikupa siku unatengenezwa, ile ambayo alikupa siku unaumwa,
Amen.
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 hiyo ndio nataka ithibitike.
Amen.
Yes.
Kuna watu wamekuficha, wameficha baraka zako, na ndio maana unatembea kama vile mfu, unatembea kama mtu aliyetelekezwa. Una wazazi wote lakini unaishi kama yatima.
Yes.
Una ndugu lakini unaishi kama vile mtu aliyetengwa peke yake.
Amen.
Yaani una ndugu lakini unaishi kama mdudu, uko peke yako.
Amen.
Hata ukilala njaa huna wa kumwambia ninalala njaa, hayupo.
Amen.
Yes.
Kuna watu hawana watu wa kuwasaidia, wako hapa hawana watu wa kuwasaidia.
Yes. Amen.
Anapita kwenye changamoto mpaka anasema nitakufa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, sioni mtu wa kunishika.
Amen. Amen. Yes.
Nataka nikwambie mchana wa leo, yuko Baba, yuko Jehova, yuko Adonai, akathibitike kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Yes.
Mungu akathibitike kwenye maisha yako,
Amen.
akakuletee watu watakao kuthibitisha mbele za watu kwamba huyu amebarikiwa, huyu ni mtu wa
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Uonekane katika haki.
Amina.
Maana kuna watu mlikuwa na haki na hamkupata haki.
Amen.
Tena mahali palipostahili upewe haki, lakini hukupewa.
Yes. Yes. Amen.
Ulikwenda mahakamani, haki ni ya kwako, lakini akapewa mtu mwingine.
Yes.
Na ukijua kuwa mahakama ni sehemu ya haki, lakini haki yako pia haukupewa.
Amen. Yes.
Naelewa maneno hayo?
Amen.
Biblia inasema kuna mama mmoja alikuwa anamdai mtu mmoja, alikuwa ameenda kwa kadhi. Kadhi ni kama hakimu, akaenda kudai haki yake.
Amen.
Biblia inasema yule hakimu alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Yeye ni roho mbaya, roho mbaya na yeye.
Yes.
Yeye na rushwa, rushwa na yeye.
Yes.
Hana haki na mtu yoyote asiye na pesa. Kama una pesa haki yako utapata.
Amen.
Kama una pesa, hata kama haki sio yako itakuwa yako.
Amen. Yes.
Biblia inasema huyu mama akaanzisha mpango mkakati wa kuwa msumbufu kwa yule kazi. Na mimi nataka niwe msumbufu kwa adui yako.
Yes.
Nitampigia kelele mpaka akuachilie. Nitapiga kelele mpaka akuachilie. Nitapiga ngumi za uso mpaka akuachilie. Nitaomba mpaka akuachilie. Nitapiga kelele mpaka haki yako itapita. Soma pale.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa,
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa,
kwa maana hutaogopa,
kwa maana hautaogopa.
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Mbali na hofu haitakukaribia. Kuna watu mnatamani kufanya vitu fulani, lakini kuna kiroho cha hofu kinaingia ndani yako, unaanza kuogopa, unaanza kuwa na mashaka, itakuwaje?
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Inawezekanaje?
Amina.
Nitafanya fanyaje?
Hallelujah.
Nisikilize, adui wa kwanza kwenye maisha yako ni hofu.
Yes.
Kuna watu mpaka leo mkiulizwa kwenye familia zenu, siku hizi unasali wapi? Husemi ukweli. Husemi ukweli. Hata nimekuombea umepona, wakikuuliza umeponea wapi, kwa kuogopa wanadini walioko kwenye familia yako, unasema nilienda kwa mganga nikapona. Pepo mchafu kabisa, toka uende kuzimu. Mimi sio mganga. Hello?
Amen.
Amina.
Kuto kusema kwako ukweli kunafungia baraka zako na Mungu kuthibitisha watu kuwa yuko Mungu ndani yako.
Amen. Hallelujah.
Unafunga milango wewe mwenyewe.
Amen.
Na Mungu ameniambia kuna wengi mmejifungia milango kwa kuto kumthibitisha Mungu wako mbele za watu.
Yes.
Biblia inasema hivi, ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba yako.
Hallelujah.
Sema amen.
Amina.
Yaani unafikiri kwamba ukisema niko pale kwa tetemeko watakutenga familia, watakutukana matusi, watakupiga, watakufukuza. Nisikilize, nisikilize mwanangu, sema kweli. Wapi umepona? Waambie nimeenda maombi, nimeombewa na Pastor Tetemeko na nimepona.
Amen. Amen. Amina.
Unataka hautaki, nimepona. Sema amen.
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 Sema amina tena.
Amen.
Amen.
Hapo patakusaidia na sio kujificha. Rudia pale waelewe.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa,
Ndio utakuwa mbali na kuonewa. Kwanza inasema hautaogopa,
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
na mbali na hofu haitakukaribia. Sasa unaruhusuje mambo nini, hofu hofu za ajabu ajabu zikukaribie wewe? Unaruhusuje? Hivi nikisema mimi nimeenda kwa tetemeko, sio Kuza, si watanitenga, si watanikataa, halafu wakinikataa nitaenda wapi? Utaenda wapi? Wanaanzaje? Wanaanzaje?
Yes.
Unajua kuna watu mimi nawashangaa. Kwa mfano, mzazi anapomzuia mtoto wake kwenda ibada, kwenda kanisani, kwenda maombi, jema ni lipi?
Amen.
Kwenda maombi au kwenda kwenye vigodoro?
Yes.
Hakuna watu eti hamna kwenda, unaenda wapi? Hamna, baki nyumbani, kaa nyumbani. Ila akienda kwenye visingeli, moyo wako mweupe, wewe ni shetani mwenye mguu mmoja na nusu. Kuna watu hapa mlikuwa mpitwi na jambo, lakini leo hata ratiba za vigodoro huna. Una ratiba za maombi tu kwenye kichwa chako.
Yes.
Jumatano nitaenda maombi.
Yes.
Baba ametangaza ufunuo. Baba ametangaza jambo hili. Baba amesema hili. Baba amesema hili. Baba amesema lile. Baba amesema hivi. Leo ni maombi. Leo ni baraka. Leo. Watu wamebadilika. Mungu amewatengeneza watu. Sasa kuna limchawi tu limoja limeshalogwa huko limeshindikana. Ninataka nikuharibie maisha na wewe mwanangu, shtuka.
Amen.
Sema amen.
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 Mungu anataka akuthibitishe. Hawezi kukuthibitisha una msongamano wa nyororo ya watu wabaya, wachawi,
Amen.
Yes.
lazima akutoe kwenye hilo eneo.
Amen.
Lazima ukataliwe kwanza.
Yes.
Heshima ya Yesu haikuja hivi hivi, ilitokana na kukataliwa.
Amen.
Tena alikataliwa na watu wa nyumbani. Ndani hakuna aliyemsikiliza, hakuna aliyekuwa anamuelewa.
Yes.
Yesu akisema hivyo anasema hamna lolote wewe, usitudanganye. Tunakujua, tunakuelewa.
Hallelujah.
Utatufanya kitu gani wewe? Wewe ni nini wewe?
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini akitoka pale watu hawalali usiku na mchana.
Yes.
Yes.
Yesu ameelekea Kapernaumu na wao wanapita shortcut wanaenda.
Yes.
Yes.
Yesu ameelekea Galilaya na wao wanapita shortcut wanaenda. Yesu ameenda Yudea na wao wanapita wanaenda. Wanaijua thamani ya Yesu. Na wewe pita, nenda.
Amen.
Leo tumetangaza ufunuo, nenda. Leo tumetangaza maombi, njoo maombi. Leo tumetangaza kukanyaga mafuta, kanyaga. Leo tumetangaza kukomboa ardhi, komboa. Sema amina tena. Hivyo vitakufanya uthibitike.
Amen.
Kuna watu wamekaa standby.
Yes.
Wamekaa standby. Wanasubiri saa ya kushindwa kwako. Wanasubiri saa ya kuanguka kwako.
Amen.
Wanasubiri saa ya kuharibikiwa kwako, ili waseme tuone, haya mlikuwa mnalingia na huyo mchungaji wenu kiko wapi?
Yes.
Haya mlikuwa mnalinga na maombi, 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 kiko wapi? Kuna watu wanakaa wanasubiri hapo, lakini wao wakati wanasubiri, na wewe subiri kuinuka, subiri kuheshimika, subiri kupanda viwango, subiri uthibitike. Na ninakwambia leo utathibitika wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wacha wakae standby wakusubirie, watakuona unapita kama mshale, unawaacha kama mshale, unapasua mawimbi kama mshale.
Amen. Amen.
Sema ayayayayayayaya.
Yeah.
Usiogope, asiwepo mtu wa kukutisha, asiwepo mtu wa kukatisha tamaa
Amen.
Amen.
kwenye safari yako ya imani.
Amen.
Safari ya imani ni ya kwako. Hii haimuhusu mama, hii haimuhusu baba, Haimuhusu mjomba,
Amen. Amen.
Yes.
haimuhusu shangazi, inakuhusu wewe.
Amen.
Hallelujah.
Laiti kama magonjwa tungekuwa tuna share, yaani nimeumwa, nimechoka, ninakwambia na wewe chukua na mimi nipumzike. Mimi nakwambia wanaokuzuia wote wewe kuja maombi, ningewahamishia magonjwa yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Amina.
Unayeteseka ni wewe, unayelia ni wewe.
Yes. Yes.
Yeye amelala chumbani na mke wake na watoto, hana shida.
Amen. Yes.
Wewe ndio unateseka. Alafu asubuhi anapata taarifa umeenda kwenye maombi, anakuja na bangi zake, tunakutenga, tunakukataa. We ni mpumbavu, ni kitu gani? Kwa mateso yangu mimi, wewe unafurahi.
Amen.
Kuna watu hapa mlikuwa si waenda kwa waganga, ila kwa mateso mlioyapitia mkajikuta mpaka mmeenda. Si kwamba mlipenda, no, au kupenda, ila ugumu wa mambo ndio ulikufanya ukaenda. Kuna watu mmelelewa kwenye misingi ya imani kwelikweli ya kutokuamini waganga, lakini leo uliangukia wapi?
Amen. Yes. Kwenye uganga.
Nini kilikupeleka? Maana hata yule aliyekulea kwenye hiyo misingi hakupita kwenye shida unayopita wewe.
Hallelujah.
Leo nimekuombea, umepona, linakurupuka jitu huko lilikotoka na ndevu zake kama stiliwai. Tunakutenga. Wacha kutenge, mwanadamu ni kitu gani? Hana mbingu ya kukupeleka. Wewe nitenge, Yesu ni naye. Wewe nitenge, nimeshapona. Wewe nitenge, naenda kazini. Wewe nitenge, nalea familia. Wewe nitenge.
Uh-huh.
Kutengwa ndio kitu gani? Mimi wa kwanza. Haya, kama mkifa wote nitabaki na nani? Si nitabaki mwenyewe.
Ndio.
Sasa kumbe ukinitenga na mimi nasema Mungu nakushukuru, maana ndugu zangu wamekufa nimezika. Sasa nimebaki na wewe, wewe mimi. Tufe wote, tuzikane wote.
Amen.
Yes.
Mama, mtu ndugu akikutenga, acha akutenge. Baki na mume wako na watoto wako, maisha yataenda.
Yes.
Acha kuwa na akili mbovu. Oh, nimeamua mimi nisikilize tu ndugu zangu, maana ndugu ndio kila kitu. Hawana mbingu ya kukupeleka. Halo?
Amen.
Amina.
Hawana mbingu ya kukupeleka.
Amen.
Yule aliyekupenda hata ukiondoka nyumbani dakika mbili anakupigia simu, uko wapi? Subiri uone siku umekufa. Kama hata chumbani atalala na wewe. Atalala na wewe. Kuna mtu ana upendo hapa? Unafanya mchezo kitu gani? Oh, mimi nakwambia, mimi nakupenda mke wangu, lakini kama umeenda huko mimi nakuacha. Unaniacha? Safari njema. Safari. Habari ya imani mwanangu, habari ya imani ni ya wewe na Mungu, si ya wewe na mtu.
Yes. Yes.
Mtu hana mbingu ya kukupeleka.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake maneno haya, kila anayetaka kuja kwangu ajitwike msalaba wake anifuate.
Amen.
Maana yake usiangalie vitu vingine, angalia kile unachokiendea.
Yes. Yes.
Ukiangalia vingine vitakukatisha tamaa.
Ukiangalia vingine, Mungu atashindwa kukuthibitisha.
Amen.
Ayubu angesikiliza maneno ya mke wake, Mungu angeshindwa kumthibitisha kuwa yeye ni mkamilifu, ni mtiifu, ni mnyenyekevu, ni mcha Mungu.
Yes. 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 Yes.
Sikiliza, Mungu alijitambia Ayubu kabla Ayubu hajapitia kwenye shida, kabla hajapita kwenye mateso.
Amen. Amen.
Yuko na shetani wanatambiana. Umetoka wapi? Shetani anasema nimetoka kuzurura. Wapi? Huku na huko na humu.
Amen.
Kwa Joni, kwa Yusufu na kwa Jamila.
Amen.
Nimetoka kuzurura huko.
Amen.
Mungu anamuuliza, unamwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema ndio. Mungu anasema yule ni mtu mtakatifu, ni mwaminifu, ni mtiifu.
Amen. Yes. Yes.
Shetani akasema we, sio kweli.
Amen.
Kwa nini? Anasema we, yule kwa sababu umemzingira na ndio maana ni mnyenyekevu na ndio maana ni mtii, lakini ondoa ule ukuta.
Amen. Amen.
Kumbe kuna ukuta Mungu anakujengea.
Yes.
Hata kama ndugu atakutenga, kuna ukuta Mungu atakujengea, kuna fence Mungu atakuwekea, kuna ulinzi Mungu atakuwekea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu akamwambia, sikiliza, yule ni mwaminifu. Shetani akasema hamna, wewe ondoa kale ka ukuta, kale ka wigo ulikokaweka, kaondoe uone.
Amen.
Mungu akamwambia sawa, fanya unachotaka, ila roho yake usiiguse, ile roho iache.
Amen.
Shetani akapiga. Unajua kupiga? Akapiga, akapiga, kila kitu kikaisha, utajiri ukaisha, watoto wakafa. Lakini kusudi la Mungu anataka amthibitishe Ayubu kuwa yeye